Mpenzi mtazamaji wa Butoke Media, karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Kwa majina naitwa Bokasa Steven Butoke na leo ninaye ndugu yangu hapa anaitwa Simeon Mabago JR. Nadhani tumekuwa tukimuona katika vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukirusha mara kwa mara katika channel yetu ya Butoke Media. Tumekuwa na kipindi cha Straight Talk with Mabago JR. Tumezungumzia mambo mengi, episode 1 iliisha na tukaingia episode ya pili. Lakini tarehe 25 kuna kitu ambacho Mr. Mabago amekiandaa. Nadhani niweze kumkaribisha umsikie. Mr. Mabago JR.
Naam.
Habari za siku ya leo?
Asalamu kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaambiaje watazamaji wetu kuhusiana na kipindi kinachofuata cha tarehe 25 mwezi wa 6?
Ninachoweza kuambia ni kwamba wajiandae. Mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia ni makubwa sana, na wajipange, waandae nafsi zao, waandae roho zao, waandae akili zao kwa ajili ya kupokea mambo mazito sana kutoka katika kipindi chetu pendwa cha Straight Talk with Mabago JR.
Okay, nashukuru na nina imani ya kwamba katika kipindi hiki kuna vijana wa finalist wanamaliza na wamekuwa wakituma proposal kwamba wanatamani ujumbe ambao wanaweza wakaenda nayo kama package. Hebu nionyeshe title ya Straight Talk ya tarehe 25.
Asante sana. Tarehe 25 nakuja na Straight Talk inayosema The Secret of the Alabaster Box, a letter to finalist. Itakuwa ni to finalist.
A letter? Maanake kumbe ni barua maalum kwa ajili ya finalist.
Ni barua maalum kabisa kwa ajili yao.
Japo kionjo cha sekunde.
Kionjo cha sekunde ni kwamba there is a secret inside the alabaster box. So finalist, you have to read that letter. You have to determine the secret. You have to find out about the secret of the alabaster box. Yaani kufungua hiyo siri, usikose kipindi kinachofuata cha tarehe 25 mwezi huu wa 6. Straight Talk with Mabago JR. Talk to save, talk to save.
Asante sana Mr. Mabago, ninashukuru sana. Na labda mpenzi mtazamaji, nipende kuambia kwamba kijana huyu Mabago ni mtu ambaye tutaendelea kufanya naye kazi kupitia Butoke Media na wengine mbalimbali. Hivyo nakukaribisha, endelea kufuatilia na usisahau kusubscribe, kulike, kuweka comment na Bwana atazidi kukubariki. Huduma hizi ni kwa ajili yako kijana. Karibu tuinue kipaji chako kupitia Butoke Media. Asante.